Na hali unavyoiona wewe kiuchumi, kwa sababu hizi kaya tunazosema zinazungumza kina mama ndio kaya maskini, zinapelekea moja kwa moja ujue kabisa kwamba wale akina mama wanakuwa hawana waume.
Inawezekana kuzaana zaidi ni changamoto kwa sababu ya uchumi na vitu kama hivyo.
Kiwango cha mategemezi kinatisha.
Wawasilishaji wote wawili wamefanya kazi nzuri. Mwakilishi wa kwanza kwenye kuwasilisha kwake nilinukuu kama vile anajaribu kutushawishi tupunguze idadi ya kuzaa. Mimi ni kiongozi wa kiroho. Kitabu changu nachokiamini ni Biblia, ambapo mara tu baada ya kuumbwa mwanadamu Mungu alielekeza kwamba aende aitawale nchi, aijaze na kuitiisha. Sasa inapokuja kwamba tusizaliane sana, nina hofu ni kama vile tunakwenda kinyume na kile ambacho tumeagizwa na Mwenyezi Mungu, number one. Lakini number two ni ule ukweli kwamba kadiri watu wanapokuwa wengi ndivyo akili zinapofanya kazi kwa kiasi kikubwa na ubunifu mwingi. Mimi nilidhani tuna uwezo wa kuzaa sana, lakini nakuwa wabunifu kuhakikisha kwamba wale tunaowazaa wanapata haki zao zote, halafu wanakuwa na akili kuweza kuyamudu mazingira. Nchi zote ambazo zimeendelea sio kwamba zina idadi ndogo ya watu. Jambo la pili, nipo kwa huyu mwasilishaji wa pili, ni swala la kuweka tu sawa record. Kama hata kuwa alikosea wakati wa kuwasilisha, ametaarifu kata ya Kasokola. Nina interest na sekondari ya Kasokola. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya sekondari Kasokola. Sekondari ile ina zaidi ya miaka 10, lakini kwenye wasilisho pale kwenye ramani zake anasema Kasokola, kata ya Kasokola hakuna shule ya sekondari. Kwa hiyo concern yangu ni hiyo, mwenyekiti, nakushukuru.
Juzi nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari, Rais wa Korea Kaskazini aliitisha mkutano mkubwa wa kina mama wa Korea Kaskazini na akalia machozi mbele yao kuwashawishi kina mama wa Korea Kaskazini wazae watoto na kushawishi kwamba watoto watakaozaliwa zaidi serikali ya Korea Kaskazini iko tayari kuwahudumia ili kuongeza nguvu kazi kwa Korea Kaskazini. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, China nao hivyo hivyo. China walikuwa na sera ya mtoto mmoja, lakini wametoka huko na serikali sasa hivi inapeleka ruzuku kwa wazazi kwa ajili ya kuwafanya wazaane zaidi. Kwa hiyo inawezekana kuzaana zaidi ni changamoto kwa sababu ya uchumi na vitu kama hivyo, lakini ndo alichosema askofu kwamba ni lazima sisi kama viongozi, sisi kama serikali pia tuumize vichwa zaidi kuona ni namna gani tutaongeza huduma kwa wazazi na kwa watoto, na haya yanafanyika kwenye serikali yetu na tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na mfano mmoja ni elimu kuwa bure. Inawezekana tunapokwenda huko kwa sababu ya hizi bima, tunajua serikali inaleta sasa bima ya afya, inawezekana kabisa ikarahisisha huduma za afya. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ya sisi kuyafanya. La pili ni kuhusu takwimu, hasa kwenye ile eneo la ramani. Ningeomba sana wenzetu hawa wafanye mawasiliano na maeneo husika. Kwa mfano halmashauri ya manispaa, tumeona hapa kwamba kuna changamoto za shule baadhi ya maeneo, vituo vya afya, sijui zahanati. Sisi ndo tupo hapa na tunaenda huko site, kuna baadhi ya maeneo takwimu, taarifa haziko sahihi. Kwa hiyo wangefanya mawasiliano na mamlaka husika ili kuziweka taarifa hizo ziwe sahihi. Nakushukuru sana.
Kuna kitu ambacho kimezungumziwa hapa kwamba kaya zinazoongozwa na kina mama ndio kaya maskini sana, ndio tulichokipata. Sasa tuangalie kwa nini kaya zinazoongozwa na kina mama zinakuwa ni kaya maskini. Maana yake mama yeye kama mama ndio anayesimamia familia. Mama kama mama ndiye anayesimamia familia, na uwezo wa kuweza kukuza uchumi kutokana na familia alionayo inakuwa ni vigumu sana kupelekea mpaka inaonekana ndizo kaya zinazokuwa kaya maskini. Mimi nilikuwa na ushauri Mimi nilikuwa na ushauri, kila mtu ajitambue kulingana na uwezo alionao. Sijakataa mawazo ya askofu wala ya mheshimiwa Stahiki Meya kwamba watu tuzae sana, lakini uzae kulingana na hali unavyoiona wewe kiuchumi, kwa sababu hizi kaya tunazosema zinazongoza kina mama ndio kaya maskini, zinapelekea moja kwa moja tujue kabisa kwamba wale akina mama wanakuwa hawana waume. Kwa hiyo leo anazaa na mwanaume huyu, anazaa na mwanaume huyu, anazaa na mwanaume, lazima uwe maskini. Kwa hiyo ukijiona kama wewe huna mume, basi tafuta mtu mmoja uzae kulingana na uwezo wako, ambaye hata kama yule mume anakukimbia, ambaye sio mtu wa kudumu.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa hiyo ushauri wangu ni huo kwamba kila mtu azae kulingana na uwezo alio nao.
Nichangie kidogo kuhusu kiashiria cha wategemezi. Kiwango cha mategemezi kinatisha, na tukichambua kwa undani matokeo ya kuwa na wategemezi wengi, nadhani kiashiria cha afya, kipengele cha magonjwa ya akili inawezekana na yenyewe iko juu, kwamba akili inafanya kazi kuliko uwezo wake. Sasa ni nini kinasababisha hilo? Viashiria vingi vinategemeana. Kwa mimi nafikiri katika kuzaa watu wazae kwa busara, watoto ambao wataweza kuwahudumia kama alivyosema msemaji mmoja pale. Vinginevyo idadi ya wategemezi itakapozidi ni lazima uporomoke kiuchumi, kwa sababu itakuwa nje ya uwezo. Lakini vile vile hata malezi yako yatakuwa ni shida. Kwa utajikuta tunatengeneza hata damu chafu bila kutarajia.
Ushiriki wenu wakati wa maandalizi na wakati wa kuhesabu watu ndio ulioiwezesha Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza zoezi la sensa ya kidijitali kwa weledi mkubwa kiasi kwamba nchi zingine barani Afrika sasa wanafika Tanzania kuja kujifunza ni kwa namna gani tuliweza kulitekeleza hili. Kwa hiyo ushirikiano ambao mliutoa, sisi kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu tunauthamini sana, tunauenzi, na ni imani yetu kwamba hata katika utekelezaji sasa wa mipango yetu ya maendeleo kwa kutumia takwimu hizi za sensa, mtaendeleza na kuwaelimisha wananchi namna ya kutumia matokeo haya katika kufanya maamuzi yenye tija. Mnafahamu kwamba, Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi la sensa ya watu na makazi limegawanyika katika awamu kuu tatu. Awamu ya kwanza ni awamu ya kabla ya kuhesabu watu, ambayo awamu hii inajumuisha sasa maandalizi ya nyenzo zote na yale maswali ambayo tumekuja kuwauliza pamoja na utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu. Lakini awamu ya pili inajumuisha mafunzo pamoja na kuhesabu watu, ambayo zoezi hili ndilo tuliloshiriki kwa asilimia kubwa sana katika zoezi hili. Awamu ya tatu sasa, ambayo Serikali ya Jamhuri ya Muungano inaendelea kutekeleza, inahusisha uchakataji, uchambuzi, uandishi wa ripoti mbalimbali za sensa pamoja na usambazaji wa matokeo na mafunzo ya namna ya kutumia matokeo haya ya sensa. Hii ndiyo awamu ya tatu na ya mwisho ya utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi. Kama mtakumbuka, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipozindua matokeo ya mwanzo tarehe 31 Oktoba 2022, alizindua pia mkakati wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa pamoja na mwongozo wa utekelezaji wake. Na kinachofanyika hivi leo ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo huo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa. Na kwa mara ya kwanza serikali tuliweza kuandaa mwongozo huu ambao hakuna nchi yoyote barani Afrika ambayo imeshaweza kuandaa mwongozo na kuutekeleza kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie Mheshimiwa Rais makofi. Kwa kweli huu utashi wa kisiasa tulio nao mkubwa kwenye masuala ya takwimu hakika utachochea upangaji wa mipango ya maendeleo ambao utaakisi hali halisi ya mahitaji ya mwananchi na hivyo kuongeza tija zaidi, lakini pia kuongeza kasi ya kufikia malengo tuliyojiwekea. Mnafahamu kwamba tunamalizia kutekeleza dira yetu ya maendeleo ya 2025, si ndio viongozi? Lakini juzi Mheshimiwa Rais alizindua mpango wa maoni kwa ajili ya maandalizi ya dira ya 2050.
Kuna kaya kadhaa tunamaanisha nini? Tunaposema mgawanyiko wa huduma za kijamii uko namna hii na mgawanyiko wa idadi ya watu uko namna hii, tunamaanisha nini? Kwa hivyo pamoja tutajenga uelewa wa pamoja, na tunategemea kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba baada ya mafunzo haya sisi ndio tutakuwa mabalozi kwenye maeneo yetu ya kazi. Fursa tutakazokuwa nazo kwenye utendaji wetu wa kazi wa kila siku tuzitumie kuhakikisha kwamba tunaendelea kuelimisha jamii umuhimu wa matumizi haya ya takwimu za sensa. Nitoe tu mfano mdogo. Tumepata haya maafa ya Hanang. Hakika unaweza ukaona ni kwa namna gani takwimu za sensa zimeweza kuisaidia serikali katika kufanya maamuzi ya kuhakikisha wananchi wale pale wanaendelea kuishi maisha yenye ustawi.
Na wenzake wakiungana nasi katika mkoa wetu wa Katavi. Tunawashukuru sana kwa sababu wamesimama imara kutekeleza maelekezo ya viongozi wetu, na hivyo tukafanikiwa kufanya sensa mwaka 2022, na leo tunakuja kwa kazi nyingine iliyo mbele yetu. Ndugu washiriki wa mafunzo haya, shukrani zingine nizilete kwenu nyote, kwa sababu katika ngazi ya mkoa tukishuka mpaka ngazi ya chini, tulioko hapa sote sisi ni wawakilishi wa kundi kubwa la Watanzania walio katika mkoa wa Katavi. Kila mmoja kwa nafasi yake, tunatambua mchango wako na ushiriki wako katika mkutano huu, na hivyo usikivu wa kila mmoja na ushiriki kikamilifu wa kila mmoja katika mijadala, katika mawasilisho ndio unaotazamiwa kuleta ufanisi kwenye matumizi ya takwimu hizi na kila mmoja katika nafasi yake. Ndugu zangu na ndugu washiriki wa mafunzo haya, kama ambavyo waliotangulia kuzungumza wamezungumza, swala la sensa ni swala ambalo ni shirikishi, limeshirikisha wananchi wote katika ngazi zote, katika makundi yote, kama ambavyo utambulisho umefanyika. Na kwa kuzingatia hilo, na kwa kuwa swala la kupanga mipango ya maendeleo ni shirikishi na linaanzia ngazi ya chini hadi taifa, sisi tunao wajibu wa kuratibu swala zima la upangaji wa mipango na programu za maendeleo kuanzia kata, halmashauri, wilaya na mkoa, kwa maana ya sisi tulioko hapa ndio mjumuiko wetu hapa. Na kwa kufanya hivyo, mafunzo haya yatatuongezea ujuzi na weledi na kupata uzoefu zaidi kutoka kwa wataalamu wetu namna bora ya kutumia matokeo ya sensa katika kutekeleza majukumu yetu. Matumizi sahihi ya matokeo ya sensa yatawezesha kuongezeka kwa ufanisi katika matumizi ya rasilimali za nchi yetu kwa kuzingatia mahitaji halisi na mazingira wanaoishi wananchi wetu wa mkoa wa Katavi. Mafunzo haya yatatuwezesha pia kuhakikisha mipango yetu inakuwa jumuishi kama mafunzo yalivyo jumuishi, na kwa kusadifu ujumbe wa sensa wa awamu hii ya tatu unaosema. Sasa hapa sikizeni vizuri. Ujumbe unasema ama kauli mbiu inasema matokeo ya sensa ya sita, alafu mwitikio unasema mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu. Mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu. Tukiwa form 1 haya hayatusumbui sana, lakini kwenye umri huu tunaweza kusahau sana. Hebu tujaribu kidogo. Matokeo ya sensa ya sita. Sasa sisi tuko zaidi ya form 1, tumepiga hii yote, tujipigie makofi. Ndugu zangu na washiriki wote mafunzo haya, mwakilishi wa mtakwimu mkuu ameshazungumza masuala yote ya kitaalamu, na sisi tumeshatambua nafasi yetu na ushiriki wetu Na umuhimu wa kufahamu yote ambayo tutaelekezwa. Na kwa kuzingatia hilo, niseme neno kwamba matokeo ya sensa ya watu na makazi ni nyenzo ama ni tool of analysis muhimu ya kisera katika kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Hilo tukilibeba linabeba dhana nzima ya mafunzo haya kwamba hii ni nyenzo muhimu katika kufanya mambo yote. Utafanya uchanganuzi, utafanya mipango, lakini yatakuongoza matokeo ya sensa, takwimu hizi. Na wakurugenzi wako hapa, waheshimiwa madiwani wako hapa, waheshimiwa wakuu wako hapa, viongozi mbalimbali katika ngazi zote wako hapa, wawakilishi wa makundi wako hapa, wenye kutoa maoni na kupokea maoni katika utekelezaji wako hapa. Wote kwa pamoja tunarejea kwamba matokeo ya sensa ya watu na makazi ni nyenzo muhimu.